Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujawa mwanafamilia wa kimichezo, basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Baada ya kutamatika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union kule Mkwakwani jijini Tanga, na Simba akibuka na ushindi wa bao 2-1, ushindi mnono kwa klabu ya Simba, kwa maana amepata pointi tatu muhimu ili kuweza kuendelea kufuta ile gap ambalo wanazidiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa ambayo ipo kileleni na pointi zake 46. Simba leo imecheza kwa kiwango dhaifu licha ya kupata ushindi. Coastal Union walikuwa bora zaidi japo hawakufanikiwa kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Simba. Oscar Oscar anasema kwa hiki ambacho kiwango kinaonyeshwa na timu ya Simba, Yanga anaenda kushinda goli 7. Ikumbukwe raundi ya kwanza klabu ya Dar es Salaam Young Africa ibuka na ushindi wa bao 5-1 ikimpiga mnyama katika dimba la Benjamin Mkapa. Ilikuwa Novemba 5 mwaka jana. Hivyo raundi ya pili Simba kwa kiwango ambacho anakionyesha anaweza akaenda akala wiki, kwa maana ya kuweza kufungwa magoli 7-0 kwa kiwango ambacho anaendelea kukionyesha katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Simba ana pointi 39 na yupo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa na nafasi ya pili yupo Azam FC. Na ikumbukwe Simba baada ya kuchagua uwanja wa Jamhuri Morogoro kuwa uwanja wa nyumbani, shirikisho la mpira Tanzania TFF wameufungia uwanja huo kwa kutokizi viwango, lakini pia kutokuwa na muonekano mzuri kwa maana miundombinu inayokwamisha urushwaji wa matangazo kwa maana ya Azam FC. Hivyo Simba wataanza kutumia uwanja wa Chamazi wa jijini Dar es Salaam licha ya kukataa uwanja ule, lakini watarejea Chamazi kwa ajili ya mchezo yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tuandikie maoni yako kwa kiwango ambacho Simba anakionyesha kwenye michezo ambayo amecheza. Je, kinaridhisha au nini hasa anatakiwa kukifanya ili aweze kupata matokeo kwa urahisi zaidi? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kusogezea.